Kama kwenye mwaka huu unakusudia kabisa kwamba mimi sitaki kumaliza mwaka nikiwa sina ushuhuda wowote, maisha yangu yakiwa hivi hivi, kama umekusudia kabisa, dhamiria kufanya badiliko kwenye nafsi yako kwa kiwango ambacho kila mlango kwenye nafsi yako, milango itakuwa wazi na uzima kutokea kwenye roho yako utakuwa ukitiririka kila siku kila siku kuja nje. Sasa nafsi inafanyiwa badiliko kwa neno la Mungu. Hapa kidogo ndo pagumu kwa watu wengi. Nafsi inafanyiwa badiliko kwa neno la Mungu. Lazima ifikie kiwango ambacho neno la Mungu limeathiri fikra zako. Neno la Mungu limeathiri maamuzi yako. Yaani mtu hawezi akaamua kabisa nje ya neno. Piga ua, garagaza, weka bastola, fanyaje, fanya vitu unavyoweza wewe. Yeye hawezi akaamua nje ya neno la Mungu. Hata kama ashawishiwe na nani, hawezi akaamua nje ya neno la Mungu. Hawezi akawa na hisia nje ya neno. Unajua kuna mambo huwa sio ya kulia, watu wanalia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anahisi akilia labda ndo atakuwa wa kiroho sana. Kumbe ilikuwa sio jambo la kulia, yeye analia. Hisia zake haziko karibu na neno la nani? La Mungu. Ndio maana kuna watu kila leo ukimkuta tu unalia nini? Oh, unajua kaka nimepata sapu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kwa hiyo kuna watu wengine, kuna mambo mengine sio ya kuwaliza, yanawaliza kwa sababu hisia zao hazikontroliwi na neno la Mungu. Kuna sehemu sio za kuwa excited sana. Kuna watu wako excited mno kwa sababu hisia zao haziko controlled na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na baya zaidi, kuna watu akili zao hazijawa controlled na neno la Mungu. Kwa hiyo wanaoyafikiria kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni ni mambo ya ovyo asilimia 90. Kama unajua kabisa siku yako ya asilimia 90 huwa unatumia kuwaza mambo ya ovyo, kufanikiwa kwako ni pagumu sana, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo unaathiri nafsi yako, na ndio maana matokeo hayaoni kwenye mwili, kwa sababu akili yako hamna kitu inawaza zaidi ya ujinga. Yaani hamna kitu inafikiria zaidi ya ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu hatujui, moja namna ambayo Mungu anaongea na watu ni kwa kuashiria mawazo. Wengi hatujui hicho kitu. Anasema ninajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo mema, ni mawazo mema. Kwa kama Mungu anatuwazia mawazo mema, kuna wakati akitaka kutufanikisha yale mawazo mema anayotuwazia sisi, anayadondoshia kwetu mawazo mema. Kwa shangaa kuna wazo limekuja, haujui limetokea wapi. Kumbe Mungu ameshasema na wewe amekuwekea wazo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ifikie hatua udhamirie kwenye huu mwaka kwamba kwenye huu mwaka nitajifunza sana neno la Mungu. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Warumi 12 mstari wa pili kwamba msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Neno la Mungu ndio lina uwezo wa kufanya nia ya mtu ikawa mpya, nafsi ya mtu na moyo wa mtu ukawa mpya kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhamiria kabisa, amua kujinidhamisha. Sio kitu rahisi, sio kitu rahisi kweli, lakini amua kujinidhamisha. Kama uweze kujisimamia, tafuta mtu wa kusaidia kukusimamia. Huu mwaka amua kula neno. Neno liathiri fikra zako, liathiri namna ambavyo unafikiria siku hata siku. Ukifikiria unafikiria neno. Ukifanya maamuzi unafanya maamuzi kutokana na neno. Ukiwa na hisia za furaha au za huzuni kwa sababu ya neno. Na kimsingi hapo huzuni sasa inakuwa haipo, ni hisia za furaha tu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana.